Taasisi ya afya ya Medipol ya nchini Uturuki imeeleza makusudio yake ya kutaka kufanya mashirikiano ya kitaaluma na matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili, lengo likiwa ni kuboresha sekta ya afya hapa nchini na kujenga mahusiano zaidi baina ya Uturuki na Tanzania, hasa katika sekta ya afya. Akizungumza mara baada ya kikao cha majadiliano ya uchambuzi wa maeneo ya mashirikiano, meneja wa taasisi ya Medipol ukanda wa Afrika, Dr. Ismail Murat, amesema kikao cha leo kimelenga kuongeza mashirikiano zaidi, kwani Uturuki inapokea wagonjwa wengi kutoka nchini Tanzania. Hivyo wameona ni vyema kuja kuomba mashirikiano zaidi na kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya afya hapa nchini.
Today is meeting with General Manager of Muhimbili National Hospital. Is good, will be good meeting. We'll be forward looking for the development the two countries to going in health tourism, and we are so happy we are being here in Tanzania. And thank you for Mr. Abdullah. Thank you for my team is coming with me here. And we have a large number of this Tanzanian patients coming to Turkey to treatment and in our hospital. We are here for cooperation with big hospitals as Muhimbili Hospital. We aim to develop the health sector in Tanzania too. As a Turkey, we are giving to transfer our knowledge to the Tanzanian people, Tanzanian hospital here.
Kwa upande wake, Dr. Faraja Chiwanga, mkuu wa kitengo cha elimu, utafiti na ushauri wa kitaalamu Muhimbili, amesema endapo mashirikiano haya yatafanyika, ukuaji wa sekta ya afya hapa nchini utapanda, pamoja na mashirikiano katika utoaji wa elimu na mafunzo kwa vijana wa Tanzania, huku utalii tiba nao ukitajwa kushika kasi zaidi.
Hii ni mojawapo ya hospitali kubwa nchini Uturuki ambayo pia ni hospitali ya kufundishia wataalamu wa afya, na walikuja kwa ajili ya kuangalia maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo tulikuwa na mazungumzo mafupi, ni mazungumzo ya awali ya kuweza kujua ni maeneo gani ambayo tunaweza tukashirikiana nao. Kwa hiyo tumezungumza katika maeneo kama ya ku build capacity kwa wataalamu wetu wa hapa, kwa sababu wenyewe wameendelea katika mambo ya hasa hizi huduma za kibingwa, na kama mnavyofahamu kwamba Hospitali ya Taifa Muhimbili nayo imeanza kutoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia ni maeneo gani ambayo tunaweza tukapata wataalamu kutoka kwao wakaja kutusaidia pia kutujengea uwezo, na wao pia au wataalamu wetu kwenda kwa ajili ya kupata uwezo kule. Lakini kama nilivyosema, kama ilivyo Muhimbili ni hospitali ya kufundishia vyuo vikuu, na hospitali yao pia ni hospitali ya kufundishia na wanafanya tafiti nyingi. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo katika maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukashirikiana kuhusiana na kufanya trainings kwa wanafunzi wetu, lakini pia kufanya tafiti mbalimbali kwa pamoja. Lakini pia wenyewe hospitali yao inafanya vizuri sana katika eneo la medical tourism, wanapokea wagonjwa wengi sana kutoka nchi mbalimbali, na hilo ni eneo mojawapo ambalo tunafikiri kwamba sisi Hospitali ya Taifa Muhimbili tunaweza tukajifunza, kama tunavyojua kwamba serikali inaelekea huko kwenye kuongeza nguvu ya kufanya medical tourism.
Naye mkuu wa kitengo cha mawasiliano Muhimbili, Bwana Aminieli Eligaeshi, ameelezea umuhimu wa kikao hiki.
Kama ambavyo mnafahamu, Uturuki ni mojawapo ya nchi ambayo ina huduma za afya zenye viwango vya hali ya juu sana. Kwa hiyo wanapokuja kwetu kutafuta fursa za kushirikiana na sisi, kwetu tunaona ni fursa ya kushirikiana. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tunaweza kuanzisha mahusiano mazuri katika maeneo mbalimbali ya kutoa huduma, lakini pia kujenga uwezo wa wataalamu wetu katika maeneo mbalimbali ambayo tuna upungufu, lakini pia kufanya tafiti katika maeneo mbalimbali, lakini si hilo tu, hata kuwekeza katika baadhi ya maeneo ambayo tunafikiri wanaweza kuwekeza. Tumeona ni hospitali kubwa yenye uwezo mkubwa sana wa kuona wagonjwa, imejengwa katika viwango vikubwa sana vya kimataifa. Kwa tunadhani ni eneo zuri sana la kujifunza sisi kama hospitali ya Taifa Muhimbili, ambayo ni hospitali kubwa sana hapa nchini kuliko hospitali zote Tanzania. Kwa hiyo ni fursa kwetu, tutaona nini tutakachoweza kwenda kujifunza Uturuki.
Mkurugenzi wa Gel Medical Tourism Agency, ambaye pia ni mkurugenzi wa Global Education Link na mdau mkubwa wa sekta ya afya hapa nchini, Bwana Abdul Malik Molel, hapa anazungumzia faida ya mashirikiano haya.
Kikubwa wamejadili mengi, wamejadili na wamekubaliana utaratibu wa kufanya collaboration katika engo za faculty exchange, lakini pia katika swala la student exchange kwenye upande wa wanafunzi, lakini katika swala la capacity building ya madaktari, lakini pia kwenye upande wa short training ama short program course mbalimbali, Lakini kusaidiana na kujengeana uwezo kwenye upande wa jinsi gani ya kumove hospitali kwenda kwenye medical tourism na ku attract many patient kutoka nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia services za VIP, VVIP, lakini pia jinsi gani hata wamefikia kuongea ikiwezekana kama hospitali hii kubwa ama hizi grupu ya hospitali kutoka Uturuki kuja pia kuwekeza katika nchi yetu, na kwa kuwa mtazamo wao ni international patient kwa kiasi kikubwa pia. Kwa hiyo pia vijana wetu wa Kitanzania ambao aidha wamesoma ndani ya nchi ama nje ya nchi, hii ni platform nyingine ambayo inaweza ikafunguliwa, na tumejadili pia kwamba is it possible vijana wetu kama watapata nafasi ya kufanya nao kazi kwenye hospitali zao na katika baadhi ya group labda ni university zao, je, is it possible kuwachukua pia vijana wetu ili waweze kwa njia moja ama nyingine kuwapa support na kujifunza. Inawezekana kwa njia moja ama nyingine ikawa ni mlango pia wa kuanza kutoa vijana wa Kitanzania kufanya kazi professional nje ya nchi kwa sababu ya mafanikio ya collaboration kubwa za aina hii, lakini tukiwa na partners ambao ni potential na wenye kuhitaji idadi kubwa pia ya international staff.
Awali ujumbe huu ulianza ziara yake katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, ambapo pia Uturuki imeahidi kufanya mashirikiano nao hasa katika suala zima la matibabu ya moyo na ukuzaji wa utalii tiba kwa manufaa ya Watanzania na taifa kwa ujumla. Medipol ni moja ya hospitali kubwa nchini Uturuki ambayo inakadiriwa kuhudumia maelfu ya wagonjwa kutoka ndani na nje ya nchi hiyo, huku ikijigawanya katika taasisi mbalimbali ikiwemo ya mafunzo ambapo inamiliki vyuo vikubwa zaidi ya vitatu nchini humo, huku moja ya vyuo hivyo kikishika nafasi ya 16 kwa ubora wa vyuo vikuu duniani kwa mujibu wa QS. Sambamba na hayo, Medipol ina hospitali zaidi ya 10 zenye vitanda zaidi ya 5,000, huku wakitegemea mwishoni mwa mwaka huu kuwa na hospitali zenye uwezo wa kuwa na vitanda zaidi ya 10,000 katika nchi ya Uturuki. Ziara hizi za wageni kutoka hospitali kubwa za nje ya nchi ni juhudi madhubuti za kamati maalumu ya Medical Tourism Tanzania chini ya mwenyekiti wake Profesa Mohamed Janabi ya kufanya mashirikiano ya kitaaluma na matibabu baina ya hospitali za Tanzania na hospitali za nje ya nchi, lengo likiwa ni kubadilishana uzoefu, kujengeana uwezo, kubadilishana wataalamu na teknolojia, kusudio likiwa ni kuboresha huduma ya utalii tiba hapa nchini.